Yes, ni Natokaje Kidigitali ndio project ambayo tunaifanya sisi Young Africans tukishirikiana na wanafunzi ambao wamekuja katika ofisi za Yanga kujifunza mambo kadha wa kadha, hasa kuhusu mambo ya kidigitali. Ili nikujulishe mengi, nikupe miongoni mwa watu ambao wanawakilisha hawa ambao wamekuja kujifunza hapa, binti mmoja, dada mmoja ambaye anajitambulisha mwenyewe hapa, kisha azungumze na viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga pia kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa. Karibu kwa majina na uweze kuzungumza na watambulishe nini hasa kimewaleta hapa Young Africans.
Asante. Okay. Kwa majina naitwa Gertrude Joseph Mligo. Tupo hapa leo, sio mimi peke yangu, niko pembeni yangu ni vijana 25 ambao, jamani, si mmefurahi kuwepo hapa? Yes, nilitaka wajibu hiyo kwa niaba yangu. Wanafurahi sana kwa sababu ni ndoto ya muda mrefu kufika hapa kujifunza, kufahamu. Yanga ni taasisi kubwa sana, kwa hiyo tunaamini wakijua namna gani ambavyo wanaweza wakapiga hatua kwenda mbele. Vipo vitu vingi vinawatatiza, changamoto, matarajio ya watu, lakini pia vitu vingi ambavyo wenyewe wanataka kuvitimiza kupitia mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. So tunataka wakianza basi waanze na mguu wa kulia, wasianze na mguu wa kushoto. Na ndio maana hapa tupo na wachezaji wa timu kubwa ya Yanga, tupo na viongozi wakubwa wa Yanga, Vice President, lakini pia afisa habari Ali. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wadogo wanapofungua hii milango, wanatoka nje, basi wanakuwa ni watu wapya.
Asante sana, na ni wasaa sasa kupata kitu kutoka kwa afisa habari, kwa sababu lengo linasema Natokaje Kidigitali. Ulimwengu wa kidigitali hapa Young Africans upo chini ya ofisa habari ambaye hizi digital platform zote zipo kwake. Ali, ni kupe microphone uzungumze na vijana na hii project yao ya Natokaje Kidigitali, lakini namna ambavyo sisi Young Africans tunaendesha mitandao yetu ya kidigitali na namna ambavyo tunakabiliana na labda challenge pengine tunapokuwa na wakati mbaya, mashabiki watasema yao, lakini sisi still tutakwenda na ile project na direction yetu ambayo tunayo. Kisha tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa wachezaji na Vice aje amalize kuzungumza na vijana. Karibu ofisa habari.
Asante sana Lwatan. Mambo? Sasa sisi Yanga tuna salamu yetu ambayo ningetaka tushirikiane kwa pamoja kusalimiana. Si mko tayari? Tukisema daima mbele mnasema safi. Haya. Yanga daima mbele. Huyu hajasema. Sawa. Tumefurahi sana kuwapokea na tumefurahi sana nyie kufika mahala hapa. Kitu kikubwa ambacho naweza kuwahakikishia, mmechagua mahala sahihi sana pa kuanzia project yenu. Kama kuna club ni ya mfano, kama kuna timu inapasa kuigwa nchi hii na Afrika Mashariki na Kati, basi Young Africans ni club namba moja ambayo ni ya mfano na inatapaswa kuigwa. Kwa hiyo sisi kama club ya wanachama, club ya mashabiki, tuko milango yetu iko wazi muda wote kwa vijana, kwa watu wote ambao wanataka kujifunza kwenye klabu yetu. Nimefurahishwa na aina ya maswali ambayo mmekuja nayo. Inaonekana kabisa mmejiandaa na mpo kwenye target yenu nzuri ya kujifunza kitu ambacho kimewaleta hapa Young Africans. Kwa hiyo hapa mimi ni afisa habari, ningekuwa peke yangu ningezungumza mengi, lakini najua ipo room ambayo tutapitishana kwenye ofisi yetu pale, mtakwenda kutembelea, mtakwenda kuona watendaji wengine ambao mnapenda mambo ya digital, tutawaonyesha kidogo pale. Na najua humu kuna watangazaji wengine kama kina Lwatan, tutawapa kidogo mic mzungumze, msalimie. Huenda Vice hapa akasema bwana huyu tumuingize. Kwa hiyo mimi nisiwe mzungumzaji sana, hapa tunaye kiongozi wetu mkubwa wa club, makamu wa rais wa club Young Africans, ambaye baada ya wachezaji kumaliza kuwasalimia, yeye atakuja kuzungumza kwa kirefu kuhusu furaha ya Young Africans na nini Young Africans imewaandalia watu wetu ambao wamefika hapa. Alwatan, kabidhi kipaza bwana uweze kuendelea.
Niwakaribishe wachezaji. Miongoni mwa maswali ambayo nimeona kipindi watu wanajitambulisha, unajua mtu akijitambulisha tu unapata maswali yako kichwani. Wapo watu ambao wamesema I'm here to learn about challenges, how to face challenges. Kuna watu wanataka kusoma matatizo.
Yaani matatizo wenyewe mnataka kuyasoma. So Yusuf, nianze na wewe, karibu hapa, mfungaji wa magoli mawili katika mchezo wetu dhidi ya Kurugenzi. Mambo yameenda sawa kabisa. Vijana wamejitambulisha hapa, wengi wakisema wanataka kujua namna gani wanatoka kidigitali. Nyinyi wachezaji mna mitandao ya kijamii mnatumia, mnakutana na maneno mengi ya mashabiki. Nataka labda uzungumze na hawa wanafunzi, lakini pia uwape funzo. Wana madaftari hapa wanataka kunoti. Kipi hata wakikutana nacho kama changamoto katika mitandao ya kijamii wafanye ili kuhakikisha wanabaki katika mstari ambao labda we pia umebaki mpaka sasa hivi.
Kwanza kipekee nitumie fursa hii kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tunashukuru kwanza kupata nafasi, kwa sababu sisi katika umri wetu ambao nyinyi mpo hatukubahatika kupata kiki ambacho nyinyi mmekipata. Ni jambo la kushukuru kwa upande wenu na watu ambao wanawaongoza kuwatafutia fursa kama hii. Hazipatikani kwa wingi. Jambo ambalo naweza nikajaribu kuwafahamisha na kuwakumbusha na kuwatahadharisha kuhusiana na jambo la kimitandao. Sisi kaka zenu ni moja ya watu ambao tunapitia changamoto nyingi sana kwenye swala la kimitandao. Na usipokuwa makini kichwani, sio rahisi kuwa hapa ambapo tupo mpaka sasa hivi. Jambo zuri sisi kwa upande wetu tunashukuru sana, tuna watu ambao wapo juu yetu wanatuelekeza vitu vizuri sana kuhusiana na swala la digital. Sisi tumetoka kwenye timu ambazo zipo nje ya Dar es Salaam ambazo zina mashabiki wachache. Kwa hatukuwa na elimu hiyo kuhusiana na masuala ya kimitandao, lakini tumefika kwenye club kama hizi. Ni sio lazima kuwa na mtandao, lakini kulingana na ubora na uendeshaji wa klabu kidigitali inakulazimu mchezaji nao uingie kwenye system ambayo klabu ipo. Kwa kuna vitu ambavyo tunafundishwa ambavyo natamani pia na nyinyi mvifahamu hapa leo. Changamoto ambazo tunazipitia kwenye mitandao, mashabiki. Mashabiki ni watu ambao wanapenda na ni wepesi kusahau, hasa mashabiki wa Kitanzania. Ni mashabiki ambao wanafurahi ukifanya vyema, usipofanya vizuri wanageuka kutaka ufanye vizuri. Si kwamba ni kwa ubaya, lakini kuna wanaovuka mipaka. Unawezaje kuwadhibiti? Kitu cha kwanza ambacho mara nyingi tunashauriwa kukifanya ni kuhakikisha unapobahatika kupost jambo lako lolote, dili na wale watu ambao wako karibu yako. Ukimuona fulani huyu bana ni Ngushi amecomment, nenda kwa Ngushi, jibu, ondoka. Kuna wengine hafikirii wewe upo katika hali gani au mazingira gani au una uwezo upi wa kupokea jambo, ana comments jambo ambalo sio zuri kwa upande wako. Kwa hiyo ukiconcentrate na watu ambao sio watu ambao wanakufahamu zaidi, wengi wao huwa wanatoa watu kwenye reli. Kuna kazi yetu sisi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha akilini uko makini. Ukiwa na stress, kichwa chako hakijatulia, huwezi kufanya jambo lako. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana na challenge nyingi kwenye mitandao. Asilimia 90 ni mashabiki. Sisi ndo wanatupandisha na wanatushusha. Kwa hiyo nyinyi kama wadogo zangu na washauri, unapopata fursa baadaye ya kuingia katika mitandao, japo bado umri wenu hujafika, ila kuna wakati utafika, kwa sababu ni utaratibu wa kimaisha. Mnapaswa kuendelea kujifunza. Unaweza kufika wakati wenu mkakuta hivi ambavyo tunavipitia sisi vimekuwa kwa ubora zaidi, mkawa kwenye sehemu ya hatari zaidi. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na umakini namna watu ambavyo wanawafuata kwenye mitandao, namna ambavyo unajishughulisha na mitandao. Kikubwa unachostahili wewe, unachopaswa ni kudili na kile ambacho kinakufanya wewe uendelee. Kile ambacho kinakufanya wewe usiendelee, usijishughulishe nacho. Na pia ni wakaribishe tena katika klabu yetu hii, na bahati nzuri mmemkuta leo president hapo. Sio rahisi kumkuta ofisini kwa sababu ana majukumu mengi pia ya klabu. Kwa hiyo mmepata bahati ambayo sisi wenyewe wachezaji kukutana naye sio jambo rahisi. Umeona? Kwa hiyo naamini kulingana na uwezo wake, na ni baba na uwezo wake wa kufikiri, kuna vingi mtavijua na mtavisikia kutoka kwake ambavyo vitawasaidia hata kama sio leo, hata kwa baadaye. Asanteni sana. Karibuni Yanga Afrika.
Pengine naomba labda na nyinyi muandike kutokana na kile ambacho amekizungumza. Amezungumza vitu vingi sana, lakini vya kunote kwangu mimi ningeviandika vitatu. Cha kwanza, katika kutumia mitandao ya kijamii tunapaswa kuwa na umakini. Amezungumza hili jambo. Tunapotumia mitandao ya kijamii tunapaswa kuwa na umakini. Kwa nini umakini? Kwa sababu kuna reaction nyingi ambazo zipo katika mitandao ya kijamii. Kile ambacho tunaweza tukakipost kitakuwa na reaction. Hicho cha kwanza. Cha pili, namna ya kudili na hizo nini reaction. Kwanza tuwe makini. Cha pili, the way to deal with reaction, kwa maana comments na vitu tofauti. Tuna deal vipi? Tunafata kile ambacho kitatufanya tufanikiwe tu. Zile comment positive. Amezungumza Yusuf kwamba tunafata kile ambacho tuna deal na comments gani zinazotufanya tuendelee, si ndio? Positive comments only tuna deal nazo. Zile ambazo zitakuwa negative unaweza ukazichukua ukazifanyia kazi, lakini sio muhimu sana kama zile ambazo zitakufanya ufanyaje uendelee. Lakini jambo la tatu amezungumza hapa, kuwashirikisha watu wako wa karibu. Kwanza aliwasema wazazi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni umakini, jambo la pili ni not reaction, jambo la tatu, kabla sijatumia mtandao wa kijamii lazima nishirikishe wazazi. Kwa umri wetu sisi tutashirikisha wazazi kwamba ninatumia Facebook, ninatumia Instagram, natumia Twitter, natumia nini. Simu tunanunuliwa na wazazi. So kabla hujapost, kabla hujaachia kitu, kabla hujafanya maudhui kwenda hewani, shirikisha watu. Mama, nataka kuposti hili, liko sawa, zuri ama baya, atakushauri. Hayo mambo matatu ningeweza kuyaandika. Nichukue pia nafasi hii kumkaribisha mchezaji mwingine Crispin Ngushi. Yeye atatueleza pia kuhusiana labda na kuna watu hapo mmesema mnataka kusoma, mnataka kusoma kuhusu matatizo na mna vipaji. So Ngushi, nafikiri utazungumzia sana kwenye hili, wafanye vipi wafike katika malengo yao, lakini pia wana control vipi vile ambavyo vinaweza kukawa kama changamoto kwao. Karibu.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Crispin Ngushi, mchezaji wa Young African. Nafurahi sana kuwaona mbele zangu wadogo zangu ambao mnataka kujifunza vitu kutokana na situation ambazo zipo katika jamii. Ni jambo zuri sana na hamjachelewa, ni wakati sahihi wa kujifunza. Na msiishie hapa, mjifunze tena na tena, sio hapa tu, na sehemu zingine tofauti tofauti. Mimi nataka nadhani Yusufu ameongea vitu vingi sana kuhusiana na mitandao ya kijamii, digital nini, nadhani mmenote vitu vingi sana. Yaani katika vitu alivyozungumza Yusufu lazima mkavifanyie kazi kwa ukubwa, kwa upana. Mitandao ni mibaya sana, mitandao ni mizuri sana. Kwa the way wewe jinsi unavyo i-control hiyo mitandao. Mimi nataka nizungumzie kwenye swala zima la ndoto zenu. Ndoto na malengo. Ndoto na malengo ni vitu viwili tofauti. Ndoto ni mawazo ambayo mtu anakopo nayo hata kama hana kipaji cha kufanya mawazo yale ambayo anayafikiria. Leo hii unasoma na ndoto ya kuwa engineer. Leo hii unasoma na ndoto ya kuwa mchezaji. Kwa ndoto yako wewe inaenda vipi? Malengo yako wewe yanakuwaje? Malengo ni wewe unacheza, unafanya mazoezi, unajua mpira, lakini unataka ufike sehemu fulani. Kwamba nataka niende Ulaya, nataka nikacheze Young Africa, nataka nikacheze timu fulani. Hayo ndo malengo. Kwa hiyo unaziendeshaje hizo ndoto zako, unaendeshaje hayo malengo yako? Sisi kuwepo hapa sio bahati. Ni effort, nguvu, jitihada zimetufanya mpaka tuwepo hapa tulipofikia. Sio bahati, sio ndondokela. Kwa ni jitihada zetu binafsi za kujituma, kufanya mazoezi kwa bidii, kuzingatia maagizo ya walimu, vile vile na kufocus na malengo yetu ambayo yapo kichwani mwetu. Kwa mimi nataka nicheze mpira, kwa malengo mazima ya kucheza mpira ni kufanya mazoezi kwa nguvu, kutunza mazoezi yako, kuzingatia maagizo ya mpira ambayo wanataka. Kwa mimi nawashauri, sio kwamba wote hapa mna ndoto za kucheza mpira au mna malengo ya kucheza mpira. Nadhani wengine mna ndoto tofauti tofauti. Kwa mimi nataka nisimamie tu kwamba simamia kwenye ndoto yako. Kama una lengo la kuwa daktari, endelea kusoma, soma kwa bidii, fuata maadili ya walimu, fuata kila ambacho kinakufanya wewe ufikie malengo yako ambayo unayafikiria. Kila kitu ni kigumu katika maisha. Hakuna kazi nyepesi, hakuna kitu chepesi. Usione mchezaji yupo uwanjani ukajua ni kazi rahisi. Usimuone mtu yuko ofisini basi ukajua ni kazi rahisi. Kapitia changamoto nyingi mpaka kuwa pale ofisini. Na mchezaji kapitia changamoto nyingi mpaka kuwa pale uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ni kuweka nguvu, jitihada katika lile wazo lako ambalo wewe unalo kichwani mwako. Mimi nataka kusoma, nataka niwe daktari. Pambana, soma, zingatia ili ufikie ndoto zako ambazo wewe zipo kichwani mwako.
Nataka nicheze mpira niwe kama mchezaji fulani. Kwa mfano labda ukamzungumzia nataka niwe kama Aziz Ki. Sawa? Kwa hiyo jitihada zako zote ziwe katika misimamo ambayo inasimamia katika maadili ya mpira. Tunza mazoezi, fanya mazoezi kwa bidii, heshima iwepo kwa jamii, kwa sababu jamii ni chachu kubwa ya kukufanya mchezaji ufikie malengo fulani kutokana na jamii wanavyokuona mtaani. Ukiwa unaishi vizuri na jamii, jamii pia inakuombea kwamba huyu kijana anajua mpira, afikie malengo kwa wakati wake ambao anauhitaji. Kwa kikubwa ni kuweka nguvu zaidi, kupambana ili ufikie malengo yako. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie hayo kwa ajili ya ndoto zenu na malengo yenu. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Niwashukuru. Bila shaka tumenoti ili namna ya kufanikiwa. Kwanza changamoto huwa hazikwepeki. Kila sehemu kuna changamoto, si ndio? Yani I'm talking about challenges. Challenges are everywhere. Everywhere you go there is challenges. Kila sehemu ukisoma, ukicheza mpira, ukiwa unaimba, utakutana tu na challenges. Namna ya kuzisolve amezungumza hapa. Namna ya kuzisolve ndo namna ya kufanikiwa. How to solve challenge, unatakiwa uwe na jitihada, upambane, ufanye efforts, ongeza efforts ili uweze kusolve challenge. Fikiria namna ya kufanya, lakini consistency, namna ya kuendeleza. Umekuwa bora leo, namna gani utaendelea kuwa bora? Unatakiwa ufanyaje? Uweze kufanya, uweze kuweka consistency ili uweze kufika malengo yako. Amezungumza hapa Crispin. Sasa ni nafasi kusikia maneno kutoka kwa Vice. Vice, kuna watangazaji nimeambiwa hapa. Kuna mtu anaweza nitatafuta vipaji hapa. Kama kuna mtu ataweza kutangaza kama mimi ninavyotangaza, nitampa microphone azungumze na watazamaji wa Yanga TV. Vice, kama mzazi sasa, zungumza na vijana wamekuja kujifunza kwa ajili ya kwenda kwenye mitandao. Yusufu alizungumza hapa, ili ukitaka kwenda jambo lako liende vizuri, shirikisha na wazazi. Karibu sana.
Asante sana Alwatan. Kwanza mimi nimefurahi kuweza kukutana na nyinyi wote leo hapa, na kama Ali alivyoanza alisema tuna salamu yetu daima mbele,
Nyuma mwiko. Yeah. Sio mwiko nyuma, nyuma mwiko.
daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni kauli mbiu na ndio salamu ya Yanga tokea inaanzishwa mwaka 1935. Inaonesha wazi kwamba katika mchezo wa mpira, lakini ni falsafa nzima ya kimaisha, changamoto zipo kila siku, lakini unapokutana na changamoto una focus kuendelea mbele. Changamoto unazichukua kama sehemu ya kujifunza. Sasa nilitaka kuanza na hiyo, lakini kubwa kwanza, nimefurahi kuwepo hapa kwanza kwa nafasi yangu ya makamu wa rais wa Yanga. Lakini jengine ambalo nafurahi na linanipa faraja zaidi ni kwamba na mimi pia ni baba, ni mzazi, na kwangu mimi wote naona kama wanangu. Kwa hiyo nina wajibu na nina jukumu la kuhakikisha katika kukua kwenu katika maisha yenu ambayo mnataka muyafikie malengo yenu, na kuwa sehemu ya kuhakikishia mnaweza kupita katika njia iliyo sahihi. Na mmechagua kuja Yanga. Yanga ni taasisi kubwa, taasisi ambayo ina kila aina ya changamoto ambazo unaweza kuzipata ndani ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Mmeona nimevaa fulana imeandikwa namba 49. Wangapi wanaelewa maana yake?
Wangapi? 49 imeandikwaje?
49 imeandikwa
Unbeaten. 49 invincible.
49, unbeaten, invincible. 49 ni idadi ya michezo ambayo Yanga imecheza ya ligi bila ya kupoteza.
Unbeaten.
Lakini tumekwenda kupoteza mchezo wa 50 ambao watu wote walidhani ni mchezo ambao utakuwa rahisi sana kwetu. Kwa wakati mwingine katika maisha kile kitu ambacho unakidhani ni kigumu, wewe ndio ukaweza kukifanya kwa urahisi zaidi, na kile ambacho ni cha rahisi kabisa kikawa ndio kinakupa changamoto. Kwa wakati mwingine tunakuwa na matarajio yetu, lakini mambo yana turn out to be different. Ikitokea hivyo, maana yake ni nini? Hauna sababu ya kukata tamaa. Ndio hii daima mbele, nyuma mwiko.
Hata baada ya matokeo yale, mimi binafsi niliwafikia baadhi ya wachezaji ambao kwa wakati unaweza kuwafikia, nikawaambia, you don't put your head down, you stand tall, head up. Kwamba it has happened, we recoup, we stand tall again and we move forward. We take that as a learning point, as a learning lesson, and then we go and achieve much better and bigger challenges. Kwa hiyo in life there are challenges in all angles. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Yanga kwa ukubwa wake ni taasisi kubwa, ina kila mtu, watu wa kila rika, wa kila dini, wa kila madhehebu, na wote wanataka kitu hiki kimoja, wanataka furaha. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa Yanga, wewe fanya unaloweza kufanya, lakini uhakikishe watu waliokuwa nyuma yako, wa Tanzania wanaoishabikia Yanga, wanapata furaha. Changamoto, misukosuko, wao hawatakiwi kukumbana nayo. Wao wanachokitaka ni furaha. Utaipataje furaha kama kiongozi? Ndio jukumu lako. Na nyie mtakuja kuwa wakubwa, mtakuja kuwa na familia, utakuwa na watoto. Kama leo nyumbani baba na mama wanavo walea nyinyi, unahakikisha familia yako inapata furaha, kwa sababu ndio pila yako ambayo itakusababisha na wewe uweze kufanikiwa kwenda mbele. Bila ya hawa mashabiki wetu hakuna Yanga. Bila ya familia nyumbani hakuna wewe. Kwa hiyo unaishi katika mazingira ya kifamilia. Kwa hiyo nasema Yanga ni taasisi kubwa ambayo kila kinachofanyika Yanga kina reflect katika maisha yetu. Haiwezi kwenda Yanga kama haina fedha. Upate fedha uweze kusajili wachezaji wakubwa na wazuri ili uweze kucompete katika international stages. International stages ni very tough, very difficult. You need to have quality. Kwa you have to make sure you are mobilizing resources from all angles ili uweze kuwa na sustainability. Lakini the world today is on digital space. We call it a global village. Na nimependa binti pale anasema anataka kujifunza about how she can protect herself against cyberbullying. In that world ya digital space, cyberbullying is prominent there. Yani there's a lot of cyberbullying. And what hurts more sometimes, most of the people ambao wanakutana na cyberbullying, they tend to take it in their heart, hawa open up kwenda kutafuta watu wakazungumza naye. So as much as difficult it may be, find someone to talk with. Make sure you're talking with someone and you will feel relieved. I've got vivid and valid examples katika baadhi ya kazi zangu zingine. I've met people, mtu anakuja analia kabisa, ameshakata tamaa, lakini unaongea naye, unaongea naye, and then few days later anakuja anakushukuru, anasema I've moved on na life imechange kabisa. Kwa hiyo ukikutana na changamoto hizo, hakikisha unaongea na mtu ambaye wewe utamwamini, ambaye anakuwa ni kama confidant wako, ukimwambia kiko salama kwake, lakini usikae nacho mwenyewe. Lakini ulimwengu wa digital kama tunavyouita ni global village. Everybody from everywhere yupo in that place at the same time. And we know kwamba kila nchi, kila taifa, kila bara wana culture zao. Let's not forget who we are. We are Africans. We have been raised by our own customs, by our own cultures. Let's not forget our cultures. Kuna vishawishi vingi mitandaoni, kuna mambo mengi sana yanatokea ili kututoa kwenye, watoto wa mjini wanaita kututoa kwenye reli. Sisi tusikubali kutoka kwenye reli. Acha wao wafanye ya kwao kwa culture zao. Sisi pia tuna culture zetu, tuna tamaduni zetu ambazo mabibi na mababu zetu ndio wamekulia na wao wakazihamisha kuja kwetu, ili na sisi tukue katika misingi hiyo hiyo. Na tuna wajibu sasa sisi tukishayapokea Tuyafikishe kwa vizazi vinavyokuja mbele yetu, ili tusisahau asili yetu. Ni muhimu sana unapokuwa katika ulimwengu huu wa mitandao. Usitake kusema kwamba kwa sababu Europe is living like this and I want to live like that. You know, in Europe, when you are 18, you can do anything. You can tell your parents, I'm moving out. But that's not the case in Africa. Kwa sababu we have our own styles of living, we have our own cultures. We have to live with our cultures. As much as they've moved to that development phase, they're 100, 200 years ahead of us. But our cultures, we should hold to our values. Na kwa umri wenu, I know you'll be curious. Me, there's a question I'm asking myself always. Nani anajua Roma na Diana? Roma na Diana kwenye YouTube. You know them? Kuna Nicky and Vlad sijui. You see, every child nowadays, you'll hear Roma, Diana, Nicky and Vlad. Utajiuliza, how do they find out? Eh? Yeah. Eh? Kila mtu anakwambia anataka, and if you go to those channels in YouTube, you find one video has been watched by 300 million people around the world. So it's easy kwa sababu ameshajua this content is being watched by so many people, they can send targeted content to destroy our culture. So it's how we look at that, it's how we take what is good and leave aside what's not good. We are very young, we have a very bright future. And I'm very impressed with every one of you. To be honest, from the questions ambazo mlikuwa mnauliza, I can quickly say that your IQ levels, they are very good. Hongereni sana. Na kwa sababu IQ levels zenu ziko juu sana, mna uwezo wa kutofautisha kizuri na kibaya. Kizuri chukua, jifunze. Kibaya acha. And then mutafanikiwa katika maisha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maisha unatakiwa uwe na malengo. Sisi Yanga wakati tunaanza msimu tulisema tunataka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini unakuwaje bingwa? Inabidi uiandae timu vizuri. Unaandaa kwanza kwa kusajili. Ukishasajili unaweka mazingira mazuri, hakikisha watu wanalipwa vizuri, wanalipwa timely, stahiki zao wanazipata kama inavyotakiwa kuzipata. Similarly, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa pilot. Mimi by the time I was growing up, I thought I'll be flying planes by now. That was my dream, that I'll be flying airplanes, I would be walking there on the top. But as I grew up, and then I realized that, okay, this is my ambition, but resources, are they allowing for me to achieve that? No, by then they were not allowing. So I said, okay, what is it that I can do? I wanted to go into technology. But then technology, some people are saying, no, you're good in this. Hebu look at this. And then you do self-reflection that, okay, I want to do this, but everybody is telling me that you can do this. You can do it much better. You can do it much better than this side. And then you weigh in your chances, your opinions. Say, okay, I think this, but people are telling me this. Okay, let me evaluate. And then you make a call. You decide, kwamba this is good for me, or I can do it as what they are suggesting. Similarly with Yanga, you see, when I said people want results, to get results, and they are satisfied by getting results, they take nothing less. If they're not getting results, people will come bashing, hammering you with all sorts of negativity. There was a time last month or so, we were passing through very tough turbulences. Everybody was, fire the coach, fire the coach. Too much pressure. Every angle, every media, Every fan after the game. Imagine we were not losing. We were winning. But people were saying, fire the coach, we are not happy. We were not even losing. You can imagine, eh? We were not losing, we were getting results. But people wanted something else, an extra entertainment of what they are seeing. And then myself and president, we sit, boss, what do we do? Oh, let's have tough skin. Let's be calm. This is a storm. It will pass. So when a storm comes, calm down, relax, focus. That's what I said. You want to be a pilot, you want to be an engineer, resources are not allowing, you've got opinions. You see, parents can tell you, no, my son or my daughter, I would love to take you to engineering school, to engineering university, to be a pilot, but we don't have enough resources. There's something we call compromise. So at some levels, you compromise, but by weighing your chances. Kwamba if I'm to compromise and I take this, would it make sense? You don't have to compromise by doing something that is not going to make sense. You compromise by taking a chance which will make sense. So that's what I did. I said, okay, I wanted to be a pilot, resources were not allowing. Interested in technology because when I started university, that was 15 years ago. That was 20, it's, no, it's not 15, 2005. 2005 mpaka leo ni miaka mingapi? Hamna watu wa math hapa? Eh? Eh. 17. So it's 17 years ago I wanted to do technology because I saw 17 years from today, technology will be on top. By then, technology was just coming in in Tanzania, especially on computer, digital space was just coming in. And I was like, okay, if I do technology, I could be a programmer, I could do all sorts of tricks on the internet. But again, financial sector was also picking up by that time in Tanzania. So I opted to go into banking. And then 15 years within the banking industry. And I was like, I never imagined myself that I'll be sitting on a chair as a banker, but I did it very well. Very well. And very well to an extent that I didn't realize that I was being noticed. There were people noticing what I was doing. What I mean to say is, when you are given a task, do it wholeheartedly. Make sure you do your best and you deliver what you promise. You may not realize that people are seeing the value you are creating, but people are realizing the value you are creating. So when you are given an assignment, do it wholeheartedly. Do it very well. Make sure you are delivering what you promised to deliver. You see, for those ambao mmewahi kumsikia Mwalimu Nyerere, I mean, philosophy ya Mwalimu was ujamaa, socialism. Lakini the world has been changing. That's what I said. We are in between socialism and capitalism. And where we are heading, capitalism will take more of what we are doing. So in a capitalistic world, it's how you do things well. Make sure you're doing it very well. Don't take an average. And that is what we demand in Yanga. That's why every game we were going in, 48, 49, we want to do it, we want to do it. And then we stumbled at 49. We regrouped, and then we said, guys, we are going back. We have started to count down again. We are going back. We are not going to lose. And I spoke to the players, guys, as I told you, we have lost. It's part of the game. And every player was telling me, boss, next game, we are getting results. And most people don't know. These guys have traveled for the last 2.5 months. They've been traveling across So you can imagine fatigue. So at times your mama at home tells you, go and do this, mama nimechoka. She knows umechoka. You think she doesn't know? She knows umechoka. Lakini she is preparing you. Kwamba utafika mahali, utafika umechoka, lakini you have to keep on going. Anakuandaa kwamba daima mbele, nyuma mwiko, hakuna kukata tamaa. Hatukati tamaa. So our parents know at home kwamba you are tired. Lakini because they want the best out of us, they'll keep on pushing us. So don't get angry when we parents push you. We understand your limits. We know what you can do and what you can't do. We know what you can do better and what we can help you do much better. Take it positively. And then success will be on your path. I can talk more, and I wish I can keep on talking with you. And I hope this won't be the last session with you all. I'd love to keep on joining your sessions. And please, Margaret, whenever you have such sessions, don't hesitate to invite me. I would love to keep on talking to you guys. Ni kwamba muda huu Cairo, this is a global village now. There's an ongoing door for our CAF Confederations Cup participation, and I have to take place in that event that is happening now. I'm not in Cairo, I'm in Dar es Salaam. That's the technology, the global village. So that I'm part of that event, and we get to realize and understand whom are we playing in our fixture in the February and the month of March, which from what we have prepared ourselves, we are going to bring the cup home in Tanzania. Kwa hiyo mimi ni wapongeze na niwashukuru sana, na karibuni tena kwa mara nyingine ndani ya ofisi zetu za Young Africans Sports Club. Muda wowote Margaret, mkitaka kuja kupata session kama hizi tunawakaribisha sana, and I believe next time na president pia atakuwepo, mtapata session na yeye pia kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Na president kama nilivyo mimi na kama mlivyoona ndani ya Yanga, kila ambaye amekuja hapa ni kijana. Yanga ni timu ambayo inaamini kwenye vijana. Haina maana kwamba hatuna wazee. Wazee hatuwezi kuwaacha kwa sababu ndio ambao wanatupa busara, lakini wanatuambia kwamba Yanga ilitoka huku, ilikwenda, inatakiwa iende wapi na ilipitia lipi na lipi. Lakini tunachoonyesha sasa ni kwamba tunaamini katika uwezo wa vijana. Ndio maana Ali pia akasema kwamba kuna talents hapa za waandishi wa habari, na naamini kupitia Alwatan na Yanga TV atawapa interviews hapa muweze kumuonesha nani ana kipaji cha kuwa mwandishi mzuri, na possible mkawa sehemu ya timu ya Yanga TV. I believe Alwatan bado anatafuta vijana wa kufanya nao kazi, na kwa sababu mnapenda digital mtamsaidia katika creativity katika digital space ya Yanga TV. Kwa hiyo nawashukuru tena na asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Sio heshima kiongozi akiongea na mimi nikaja nikaongezea maneno. Kiongozi, nikushukuru, nikuruhusu uweze kuendelea kule na mambo mengine yakaisha. Lakini nikiwa nafunga kipindi ya Yanga TV nitazungumza na nyinyi kidogo baada pia mwenzangu kuondoka hapa. Mwana michezo, mwananchi uliyekuwa ukitufuatilia kuanzia hapo awali mpaka hapo anapotamatisha, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na tulikuwa na session yetu leo na vijana wenzetu kutoka mikoa mitano tofauti wakiwa na project yao ikiwa inaitwa Natokaje Kidigitali. Bila shaka nawe pia utakuwa umejifunza utatokaje kidigitali. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Kwa heri.